Balozi wa Kuwait nchini Jasem Al -Najem kwa kushirikiana na jumuiya ya watu wa nchi hiyo iitwayo Red Crescent Society amesema itaendelea kutoa ushirikiano kwa wajawazito na watoto pamoja na watu wenye ulemavu katika maeneo ya vijijini ili kila mmoja aweze kuwa na afya bora. Balozi Al -Najem ametoa kauli hiyo kwa wanakijiji wa kata ya Vigwaza halmashauri ya Chalinze Bagamoyo mkoani Pwani Desemba 11 wakati akikabidhi kwa diwani wa eneo hilo Mohsin Bharwani vifaa vya afya ya mama na mtoto na za watu wenye ulemavu vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 18.
To be here with you to share actually this moment, not only for the contribution but also to see the place where the Kuwait government also can have effort for health and education. I don't like to give promises, but let's start from today. Let's start from this area, from that place. So this health center, I hope it will be the main, to give services for the whole patient, not only here in this village, but also to the neighborhood, to many villages.
Diwani wa Vigwaza Mohsin Bharwani amemshukuru balozi huyo na kusema vifaa hivyo vya afya mama na mtoto itaongeza ari ya wajawazito wengi waliokuwa wamekata tamaa kufika mapema zahanati kujisubiria kujifungua kwa kukosa vifaa vya kutosha. Sasa watafika bila mashaka yoyote.
Mshukuru sana Mheshimiwa Balozi kwa hilo. Lakini baada ya hapo mimi nikamwambia Mheshimiwa Balozi, umenikabidhi hivi vitu ofisini kwako, mimi nakuomba ufike Vigwaza japo na wananchi wangu wakutambue. Kakubali, na kwa bahati nzuri baada ya kutusaidia na beseni akanipigia juzi kupitia wasaidizi wake kwamba vile vile kuna walemavu kwenye kata yako. Nikamwambia wapo. Basi tumewaandalia magongo, wheelchair.
Kwa niaba ya serikali ya wilaya hiyo, ofisa tarafa ya Chalinze Thomas Molel amesisitiza umuhimu wa jamii kujiunga na mfuko wa bima ya afya, huku mmoja wa wanakijiji walionufaika na msaada huo katika siku ya kwanza akielezea hisia zake.
Kuna kitu tunaimba kila siku, CHF, bima ya afya. Naombeni tuwe na bima ya afya. Ni sehemu ya kupata huduma kwa njia rahisi sana, lakini kama huna bima ya afya itakugharimu. Kuku mmoja tu unatibiwa mwaka mzima.
Furahi sana kwa msaada hii iliyotolewa na balozi ya Kuwait kwa magongo na wheelchair. Ni furaha kubwa sisi kwa walemavu, maana sisi wengine tunakosa hata hela kununulia magongo. Tunatumia magongo ya kuchonga kwenye miti, unampelekea fundi seremala na anakuchongea magongo ya miti. Lakini hii ni msaada mkubwa, tunasema shukrani sana. Mungu amsaidie balozi.
Vifaa hivyo ni beseni 100 ambazo kila moja ina vifaa vya mama mjamzito kabla ya kujifungua, wakati wa kujifungua na baada ya kujifungua, viti 20 vya magurudumu matatu kwa walemavu watu wazima na watoto, magongo 20 ya walemavu na 10 kwa wazee, miwani 20 ya wasioona, fimbo 10 za walemavu wa macho na mafuta ya walemavu wa ngozi maarufu albino. Nikiripoti MC Matukio, Juliet Ngarabali, Chalinze.